Wanda kwa nini? Sawa. Nyumbani. Niache, niache. Niache.
Bro, sikia.
Wewe mwache aende bwana leo. Wanaume kuna wame nini?
So give up, wote mme give up hapa.
Nini Nani?
Wote.
Au shemeji naye angaliaga.
Wote, wote.
Ngoja kwanza nipe vidonge vyake. Yaani wewe mtu anakuchiti, amekaa na mwanamke mwaka mmoja, alafu bado unampigia magoti hapa. Wanaume ameisha. Wanaume ameisha.
Toa kamera.
Bigi, Franco. Franco, sikia. Franco, sikia. Bwana, dada, sikia.
Tulia hapa
So lazima liko hivi. Udada mfahamu. Yes, mimi Zompa again jamani, kama kawa kama dawa, niko Morogoro na majalamba yanaendelea jamani. Niko na warembo hapa jamani, kama mnavyoona, mimi nimepigiwa simu, nimeona Zompa njoo Kilakala. Hapa niko Kilakala, wanapaitaje? Baa gani? Ya Fifi. Ya kwa Bonge, tuko kwenye baa moja inaitwa kwa Bonge. Fifi na dada zangu hapa kama mnavyowaona, mimi ndo wamenitafuta. Au nipigia simu sijui ni nani hapa. Wewe hapo. Dada yangu hapa jamani, ndio nipigia mimi simu na nimeweza kufika na wasikiliza wana changamoto gani ili tujue tunaimaliza maliza vipi. Dada, habari? Uko poa? Kabisa. Jamani anaongea kinyonge. Mbona anaongea kinyonge sana eh? Anakuta?
Yalomkuta mazuri.
Bwana. Jamani mama dada ananifurahia sana kwamba anamkuta soma dogo.
Yalomkuta sio madogo. Yaani hapo wanawake hawanyongei. Toa sauti, ongea usikike. Wewe ndio umepiga simu.
Kwa amekutwa na mazito. Maana dada yangu anamuuliza habari. Saa hizi jamani. Mbona mnaanza kunitisha mapema? Sema dadangu nasubiri, nimependa sana staili yako. Kwa hiyo dadangu si nianze kulia. Huyu mbona haongei kabisa? Dada mambo?
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella. Stella yuko na sisi jamani kweli? Stella yuko na sisi? Mbona kama amepoa?
Yaani hao ndio wahusika. Yaani hao ndio wahusika.
Yaani kwanza mimi kwanza nisogea hapa jamani. Hata kwa dada jamani anielezee vizuri. Kwa sababu kuja dadangu sogea kwa hapa. Kwamba
Yaani hapa. Mimi naona hapo wanachelewesha mambo. Ngoja mimi nikuelezee. Nimueleze. Eh? Mimi napasua jibu.
Pasua jibu.
Yaani
Jamani anapasua jibu, pasua.
Yaani hapa kilichopo ni hivi. Huyu bibi mimi ni rafiki. Yeye ana mwanaume wake. Frank. Sasa bibie huyu amekuta SMS kwenye simu ya mwanaume wake ambao ni ya huyu.
SMS za huyu. Ndio maana so ishia hapo hapo kwanza. Jamani, ndio maana udada kama hayuko na sisi. Kwa hiyo hapa ni kwamba tuna wali wawili. Ambapo huyu ni mwali wetu na huyu pia ni mwali wetu. Huyu ndo hataki kabisa hata kuongea. Amekuta SMS, tuanzie hapo kwamba
Yaani amekuta SMS za mapenzi kwa bwana wake kwenye simu yake. Wamechati wenyewe, walivyochati huko anajua mwenyewe. Huyu shogangu mimi akanambia, bwana Salma bwana mimi ni mwenzako nimekuta nani meseji za mapenzi kwenye simu ya mwanaume wangu na nimechati na huyo dada, tumekubaliana tukutane kwenye baa ya mpenzi wake.
Ambapo dada mwenyewe ndo huyu.
Ndio huyu.
Kwa hiyo huyu amechatishwa ameletwa hapa.
Hapa. Unaona? Kwa hiyo sisi tunachotaka utusaidie. Yaani huyu sasa anataka umsaidie. Umkutanishe na huyo bwana huyo anayejifanya yeye anajua kumiliki wanawake wawili. Kwanza mimi singekubali. Yaani hapo amekaa kistaarabu hapa.
Sasa mbona kama unataka kuchochea ugomvi?
Yaani hapa mimi ngumi zingelika. Ningechambana.
Sasa kwa nini mchapane? Kwa sababu huyu dada naye pia si mwanaume huyo na mwanamke wa huyo Franco.
Bwana mimi sijui ameanza.
Hebu ngoja nizungumze kidogo na huyu dada. Dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Stella.
Stella. Stella, msogea kwa hapa tuzungumze kidogo. Wewe mada umeelewa lakini?
Ya najua.
Wewe ni mpenzi wa huyo jamaa anaitwa nani?
Franco.
Ni mpenzi wake?
Ndio.
Kwa muda gani?
Tuna kama mwaka sasa hivi.
Mwaka. Una mahusiano naye mwaka?
Ndio.
Wewe una mahusiano naye kwa muda gani? Miaka miwili.
Mwaka.
Huyu huku mwaka. Jamani hapa jamani tuna mwaka, mahusiano hapa ni ya mwaka na huku mahusiano ni ya miaka miwili.
Wewe hapo mwizi kashapatikana.
Sasa lakini mwaka uje sio swala dogo, ina maana kama mwizi, ina maana huyu naye pia ameshakuwa mke mdogo tuseme. Huyu ndo mke mkubwa, lakini huyu ni mke mdogo.
Ila huyu naye
Dadangu, unaishi sehemu gani?
Mimi kanipangia Mafiga, sehemu moja hivi inaitwa Mafiga.
Huyu jamani amepangiwa Mafiga. Wewe dada umepangiwa wapi?
Mimi nakaa naye Bigwa.
Unaishi naye Bigwa. Sasa katika hicho kipindi chote ambacho umeishi na mshikaji hiyo miaka miwili, si ndio miaka miwili? Ulikuwa kuona dalili zozote labda mshikaji atakuwa na mtu mwingine nje?
Yaani ndo nimeshika simu yake nikaona SMS.
Maana huyu anasema jamani ana mwaka. Unajua mwaka sio kitu kidogo. Na amepangiwa Mafiga.
Kwanza alikuwa wapi? Yule ni mzembe. Umeelewa? Yaani mtu wewe mpenzi wako ana mwanamke mwingine nje mwaka na hujui. Ni kweli kilaza. Huyu yani huyu kilaza.
Sasa kwanza jamani poleni. Sasa sijui nimpe pole huyu, sijui nimpe pole wa mwaka, si wa miaka miwili. Lakini poleni kwa ujumla, poleni sana jamani kwa situation ambayo imewakuta. Mimi nimependa kuwakuta kama hivi mmepoa, yani kwamba umegundua mwanaume wako na mwanamke mwingine, lakini ndo kama hivyo lakini kama anavyosema shoga yako, amekuwa watu wengine hapa tayari walishapasuana vichwa, tayari tunazungumza mada nyingine. Umeona, lakini nimependa kama hivi dada mstaarabu, unaonekana mpole sana. Kwa hiyo sasa mnataka tufanyeje?
Ningeomba uniitie hata huyo bwana ili aje anipe confirmation ya mimi na yeye.
Afike hapa. Dadangu unasemaje?
Yaani mimi ninachokitaka tu yani aje hapa, yani tusaidie tu aje hapa tujue mwafaka yake ni nini. Kwamba anataka kuishi na nani. Yaani mimi mwenyewe hapa sielewi. Kwa sababu mimi sijai kuona chochote kwenye maisha yangu nilivyoishi naye, hajawahi kunionyesha kitu chochote kile kwamba ana mahusiano nje. Yaani hapa nimechanganyikiwa hata sielewi.
Muonege wanaume wengine sio.
Kwa hiyo una mume, maana unasema wanaume wengine
Mimi mwenzako mapenzi sibadilishi. Yaani mimi mapenzi vile amenipitia huku. Kwa hiyo mimi hapa yani nacheka, yani hapa nina furaha mimi.
Kwa hiyo unafurahia shoga yako amechitiwa, unafurahia.
Sasa si yeye mwenyewe mzembe. Wewe unakaaje kizembe? Mpaka mwanaume
Udada jamani huyu. Udada ana shida huyu jamani, sio bure. Sasa jamani, dada zangu wanataka tumuite bwana Franco, si ndio? Kwamba aje hapa aseme kwamba swala zima jambo limekaa kaa vipi, si ndio hivyo? Kwamba ajulikane kama anaenda upande wa miaka miwili au anabaki na upande wa bi mdogo wa mwaka mmoja, si ndio hivyo? Sasa nani ambaye hapa anapendwa sana, ambaye akipiga simu baby njoo, dakika hiyo hiyo anafika? Nani?
Bwana mpigie bwana, yeye anapendwa sana wote. Hapa ndio tunajua sasa upendo anapendwa nani hapa.
Ataanza kupiga simu huyu. Jamaa asipokuja tutapiga na bi mdogo. Sasa bi mdogo hapa hapa anapejua, anayepajua hapa ni nani? Si huyu? Maana huyu anaonekana ndo kaja leo au?
Tumekuta hapa. Yaani huyu ndo anapendwa.
Kwa hata kama akimpigia simu kwamba na mimi niko hapa ofisini njoo, anaweza akaja. Lakini akipigiwa na huyu sasa atakuwa atashangaa kwa nini amefika hapa. Piga simu dadangu tumsikilize. Mweke loud tumsikie. Kwamba bana mimi niko ofisini kwako hapa njoo na shida kidogo.
Hello. Mpenzi, mambo? Mzima za kwako? Uko hapa ofisini kwako, naomba uje mara moja.
Ah, kesho.
Mm.
Sasa nakuja kwa huko kwa mama.
Sasa hivi basi maana na shida na
Hapo anakuja sasa.
Kakata, jamani mimi naogopa mwenzenu. Mwamba anasema anakuja sasa hivi. Mwamba anasema anakuja sasa hivi. Hapo mbona kama hebu nyumba kama umekaa kishari sana wewe mdada wewe.
Yaani mimi oh, yani mimi nataka kwanza unajua mtu huwezi kumwamini.
Eh.
Yaani huwezi kuamini mtu na una mpenzi wako unakuja na mwanamke mwingine yani. Unajua hii ni hatari. Hii ni hatari. Yaani hapo wenyewe Ibilisi kakapa.
Sasa jamani, hapa cha kufanya hapa kwa sababu mshikaji sema anakuja. Sasa atoki mbali sana. Atoki mbali. Sasa kama mshikaji anakuja hapa, tufanyeje hapa? Ambaye inabidi tumpunguze huyu kwa sababu huyu si ndo hapa hajulikani kama anakujaga hapa. Tumpunguze huyu dada kwa sababu dada huyu si tumfiche kwa wapi? Dadangu, kwa sababu mshikaji hapa akija akiwakuteni hivi tuvokaa hivi, atajua kuna kitu kinakaa, atachungulia, atakimbilia huko huko, hatakuja hapa.
Sasa hapa dadangu sisi tumfiche aende akakae kule sijui kaunta kule au tukamfiche kule. Jamani mimi naogopa. Shemeji akija?
Nimpige yaani nimpige.
Sasa umpige nani kofi? Unataka umpige huyo au umpige kofi shemeji?
Huyu ndo muuaji. Unajua bana mapenzi ujue. Mapenzi ni kitu kimoja ambayo ni kidogo lakini ni kikubwa. Yaani mtu anakaa hivi na hivi na mtu na mtu mwingine, unajua pia wamekaa hivi bila kupigana, bila kusimana, yani bila kufanyana fanyana hivi.
Jamani tunamsubiri Bwana Franco ambaye anakuja hapa, anakuja kutuonyesha mbivu na mbichi ni zipi, kwamba je, atabaki na mwanamke wake ambaye kakaa naye kwenye mahusiano miaka 2 ama je atabaki na bi mdogo ambaye wa mwaka mmoja. Jamani Franco arushi ngumi. Mimi naogopa.
Mimi naziweza, mimi namtetea shoga yangu. Yaani ampige, mimi nipo hapa. Awe hiyo.
Mimi naogopa jamani. Sasa cameraman nimfiche wapi?
Cameraman
Maana asija akigundua na shutu itakuwa kilo mtihani. Kabia atafika eh. Tuendelea sasa hapa jamani. Cameraman sisi tumfiche wapi?
Yule
Anakuja. Ndio yule mshikaji bonge bonge. Jamani anakuja. Ndio pisa nani hapa makini. Bwana kwaje bro? Karibu bwana. Kama kaa. Fresh, karibu bwana, tupoe wote brother.
Kwa vipi afu na kamera kama?
Hakuna kipengele kidogo tuna kisofu. Kwa hiyo tumekuja ofisini kwako ili tuzungumze bwana.
Wewe mimi nimekwambiaje? Haya mambo gani naoleta?
Bwana shemeji, kaa hapo tu.
Dakika mbili, yani hapa kuna mi dada kanitafuta, unasoma.
Wewe wanachukua Waheshimiwa
Dada amenitafuta.
Watoa kamera wewe.
Unasikia?
Watoa kamera.
Bro, hiyo pale mwacha shoot, unasikia?
Mimi
Hamna, brother sikia, chukua msahabu kidogo bwana.
Mimi na brand yangu bwana, toa kamera.
Usiwe hiyo, usiwe hiyo.
Toa kamera.
Bigi, Franco. Franco sikia.
Ungekuwa na wanawake wawili.
Franco sikia.
Ungekuwa na
Bwana, dada, unasikia?
Tulia hapa
So lazima liko hivi. Udada unamfahamu. Mimi siposti kokote video, yani usijali. Ushasoma.
Atasemaje kati ya
Yaani so lazima udada unamfahamu huyu dada. Yaani huyu ndo mimi hao ndo nimefanya nimefika hapa. Kwa hiyo mimi nakuomba wewe kwa sababu hata ni watoto wa kike na wana changamoto, umeona? Ndio maana wameamua kufanya hivyo, wameniita mimi tuje tusuluhishe. Ushansoma bwana. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni kwamba wao hawaelewi hatima yao inakuwaje. Mtusaidie katika hili.
Kwa hiyo walikuwa wanataka hatima gani? Eh? Mimi kama namfahamu kuna haja gani sasa wewe kumfahamu?
Yaani ni wao kwamba yule pia si mpenzi wako na yule pia si mpenzi wako. Kwa hiyo so lazima hao wanataka wajue.
Mimi nimesema huyu ni mpenzi wangu.
Dada huyu nani hapo?
Huyu ni mpenzi wangu, nimeishi naye sasa hivi nina mwaka. Alafu leo yeye anakuja kuniambia, kwa hiyo mimi unijui wewe? Unijui? Hebu kuwa serious na maisha ya watu basi, usichezee chezee watu, unanisikia? Yaani mimi ninachotaka kujua hapa ni mwafaka mmoja. Mimi na huyu namtaka nani nijue. Ili niendelee na maisha yangu, usinipotezee muda wangu mimi.
Kwani nyiwa dada kuna mtu anataka kwenda Muhimbili hapa?
Ah, wewe kwenda Muhimbili hapa.
Afu wewe nyamaza wewe chawa.
Nini nyamaza?
Wewe nyamaza hata Wala kwa nini chawa?
Huyu vipi kifupi
Dada, kwa mpole, kwa mpole bwana, usiwe.
Unasemaje wewe?
Mkaushie. Bro, mkaushie bwana. Tusigombane, tusipigane. Tusipigane. Dada yangu samani, pungua kidogo.
Mimi nataka kujua hapa. Yaani mimi na huyu nani ambaye
Bro, bwana samani. Samani bro, tumekuja kwenye ofisi yako, lakini naomba utusaidie.
Yaani niambie kitu kimoja, unijui unanijua?
Maliza huu utata bwana bro.
Nimeishi na wewe.
Yaani ukimya
Kumbe kuna mtu mwingine unaishi naye, alafu hujui kunionyeshea. Yaani bora hata ungenionyeshea basi nijue kama unanicheat, maisha gani haya?
Kwanza mimi nimekukutia tu samaki, unasikia?
Jamani, ngoja tuwasikilize, msigombane, ngoja tunani tumalizane, umeona? Brother,
Yaani kama ni hivyo baba, mimi na wewe basi. Sitaki tena tujuane. Umenikuta na maisha yangu na wewe maisha yako. Yaani hivyo, ishi maisha yako.
Vizuri. Vizuri.
Yaani una give up.
So give up, wote mme give up hapa.
Nini Nani?
Wote.
Au shemeji naye angaliaga.
Wote, wote.
Ah, ngoja kwanza nipe vidonge vyake. Wewe wezekani anakaa na nini?
Sasa wasikia bro? Samani, samani. Wasikia? Bro, samani, samani. Hatima yake huyo dada ni nini?
Nakupenda.
Wewe.
Kosa hatima yako.
Kwa kama unanipenda ungeweza kunizalilisha hivi? Mbele ya wafanyakazi wangu, mbele ya wahudumu wangu. Unafanya kitu gani? Alafu unaniambia unanipenda?
Hasira.
Hasira?
Yaani wewe kudadadeki zako nimekushusha vyeo vyote mpuuzi. Yaani wewe mjinga wewe. Bado unalilia huyu, unalilia
Wasikia?
Takutana nyumbani. Niache, niache. Niache.
Bro, sikia.
Wewe naye mwache aende bwana wewe. Wanaume kwa nini nini?
Bwana, usipigane.
Nini? Yaani wewe Yaani ingekuwa wewe ndo bwanangu wewe, yaani hapa sasa hivi chingo huna.
Brother, sikia, basi msamehe shemeji kwa sababu anaonekana yeye bado anakuhitaji.
Unasemaje?
Chingo huna, yaani ungekuwa chingo, yaani ungekuwa bwanangu wewe,
Unasemaje?
Ah, Salma, taratibu bwana.
chingo huna.
Taratibu bwana. Tulia.
Yaani unamchiti mtu, unamchiti.
Kwa bro hatima yake ni nini? Yule pale amesha give up mwenyewe. Huyu hatima yake ni nini? Tusaidie kuhusu, maana anaonekana bado anakuhitaji.
Siwezi kuongea mbele ya kamera. Aje nyumbani. Utanikuta nyumbani. Utanikuta nyumbani.
Yaani hili ni yaani huyu ni mjinga wa mwisho. Yaani wewe ni mjinga wa mwisho. Yaani wewe mtu anakuchiti, amekaa na mwanamke mwaka mmoja, alafu bado unampigia magoti hapa. Wanaume ameisha. Wanaume ameisha. Njoo kwanza ukae hapa.
Mda usilie, unasikia, usilie mjoka, mimi mwenyewe mpaka sielewi.
Njoo. Mwache alie, yaani anakaranga.
Hem, kaa hapa.
Sasa unalia nini? Unalia yule babako, mjomba wako yule. Pesa yako?
Usilie. Sasa yaani mimi dada,
Eh? Utafanyaje nini? Wewe umezaliwa naye? Yaani unaacha kulilia watu wa maana unamlilia yule.
yaani jamani mimi nashindwa kuelewa. Dada yangu amekuja hapa. Yaani baada yaani kichotokea kwamba badala ya mshikaji aombe msamaha, dada ndo analia. Shoga yako amependa sana inaonekana.
Yaani kupenda gani namna hiyo?
Sasa ujue nini? Samahani, wewe si ndo rafiki yake?
Ndio rafiki yangu.
Kwa sababu huyu anaonekana yeye ndo anampenda sana mshikaji. Ushansoma. Mimi naomba kwa sababu yule pale shemeji yako nataka ushagombana naye amepanic. Umeona? Kwa mimi ninachokiomba, ushansoma, msiende tena mkagombane. Huyu kwa sababu yeye mwenyewe ameshaamua kurudi kwa mwanaume wake, yule mwingine ame give up. Wewe mpeleke huyu nyumbani. Afu akamaliza.
Huyu mmoja tu ndo amejulikana, ana wangapi huko nje? Huyu mmoja amejulikana. Yeye yule dada mstaarabu amekuja mpaka hapa. Ah, kuna wangapi ambao hawajulikani? Wangapi ambao hawajui? Yaani ukirudi wewe Ana, mimi shoga yako, ukirudi tena kwa mwanaume wako afu uje uniambie tena mambo yako kama haya, mimi nakunawa.
Koda
Yaani nimenyoosha mikono baba. Nimenyoosha mikono. Ha, sijawahi kuona chizi mapenzi kama wewe.
kwa hiyo naamuaje dada yetu? Yaani wewe mwafaka wako nini?
Niombe msamaha.
Yaani kwamba hapa anasema tumuombe msamaha jamani. Yaani kwamba hapa yani sijaelewa. So lazima ilikuwaje mshikaji aje atoe maamuzi. Lakini tena dada analia anataka sisi tumuombe msamaha. Kwa hiyo tuko so mshikaji ndio akombe wewe msamaha kwa sababu amekuchiti.
Namuomba, nampenda.
Ah, dadangu.
Ana. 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 Msikilize basi mimi. Nyamaza. Ila mwana kumtafuta mwana kumpata. Utapata tu mpenzi mwingine, achana naye.
Dadangu, unasikia?
Ana. Watu wanakufa na wanazaliwa, usimsahau.
Ah, sikia, unasikia dadangu? Kwa sababu anasema anampenda, unasikia? Huwezi jua, mimi siwezi kujua umetokea wapi. Unasoma? Mimi na kwa sababu mshikaji pale amesema hawezi kuongea kwenye mbele ya kamera, waende wakaongea nyumbani. Dadangu, mimi ninachokuomba kama mshikaji bado unamhitaji, nenda kazungumze naye. Unasoma?
Aenda akamalizane naye nyumbani.
Nenda kazungumze naye nyumbani, lakini kama mambo yatakuwa magumu, kama atashindwa kuelewa mshikaji, mimi naomba namba zangu unazo, naomba unitafute tena.
Umesikia?
Tutakuja kuyamaliza, tutakuja kuomba msamaha kwa wewe mshikaji. Au vipi? Usilie sasa.
Unakurupukia mambo ambayo hamuyawezi.
Usilie.
Sasa hivi wewe unalia.
Sasa usilie. Sasa ukilia hivyo nakosea.
Mwenzake yuko huko anachekelea. Sasa anakunywa maji kibosi. Yaani hawazi. Yeye hapa anatoa machozi.
Unasikia wewe dada nani? Ana.
Ana.
Usilie bwana.
Ana. Nyamaza basi.
Memeze mwana rafiki yako, usilie.
Nyamaza.
Ah, cameraman kata video kwanza tuongee naye bwana. Mambo yashakuwa magumu. Ah.
Nyamaza basi.
Yaani nilichokitegemea na kilichokuja kutokea ni vitu tofauti.
Ana. Nyamaza basi.
Kata tu video mwanangu. Ah, usilie bwana dadangu, usilie.